Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Nguruka TV. Hii ni Sports Center ya Nguruka TV tukikuletea habari zote za kimichezo ambazo zinatokea hapa nyumbani Tanzania, lakini nje ya mipaka ya Tanzania. Wakati michezo mbalimbali ikiendelea kurindima hapa nyumbani Tanzania, Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia kombe la shirikisho la Azam. Leo TFF, baba wa mpira wa Tanzania, ametoa taarifa ikihusisha kuwafungia wanafamilia wawili wa mpira wa Tanzania. Katika barua ambayo TFF wameitoa kwa taarifa umma ni kwamba kamati ya maadili ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF katika kikao chake cha Februari 14 na 15, 2022 ilisikiliza mashauri mawili dhidi ya wanafamilia wa mpira wa miguu Shaffih Dauda ambaye ni mjumbe wa mkutano mkuu wa TFF na Hawaijui Gantala ambaye ni mjumbe wa kamati ya utendaji wa klabu ya Biashara United Mara. Wawili hao walalamikiwa na sekretari kwa kwenda kinyume na kanuni za maadili pamoja na kanuni za utii za TFF. Dauda alalamikiwa kwa kutoa taarifa za uongo na kuchochea umma kupitia mtandao wake wa Instagram kinyume na kifungu cha 73 ibara ya 4A pamoja na kifungu cha 75 kifungu kidogo cha 5 vya kanuni za maadili za TFF toleo la 2021. Pia kwa kukiuka kifungu cha 3(1) cha kanuni za utii za TFF toleo la 2021. Akiwa mbele ya kamati, mlalamikiwa Dauda alikiri kuchapisha taarifa hiyo, lakini alidai akaunti yake inaendeshwa na watu wanne tofauti, na wakati taarifa hiyo inachapishwa Februari 8, 2022 alikuwa safarini kutoka Kameruni kurudi Tanzania, hivyo hakupata nafasi ya kuihariri. Kamati baada ya kumkuta na hatia katika makosa hayo imemfungia kujihusisha na shughuli za kimpira mpira wa miguu ndani na nje ya nchi kwa kipindi cha miaka 5 na kulipa faini ya milioni 6. Kwa upande wa Gantala, sekretari ya TFF ilimlalamikia kwa kupeleka masuala ya mpira wa miguu katika mahakama za kawaida, hivyo kushindwa kutii ibara ya 59(2) ya katiba ya shirikisho la mpira wa miguu wa dunia FIFA, ibara ya 66 ya katiba ya TFF toleo la 2019 na kifungu cha 6 1A cha kanuni za maadili za TFF toleo la 2021. Mlalamikiwa alifungua kesi katika mahakama ya wilaya Musoma kupinga uchaguzi wa Biashara United Mara kuendelea, huku akijua kitendo hicho ni kosa na kinyume na katiba na kanuni zinazoongoza mpira wa miguu. Mlalamikaji aliomba shauri hilo lisikilizwe upande mmoja kwa vile katika kikao cha awali mlalamikiwa alitoa udhuru, lakini kikao cha pili hakuhudhuria licha ya kupata notisi ya mwito na hakutoa udhuru wowote. Katika uamuzi wake kamati imemfungia Gantala maisha kujihusisha na masuala ya mpira wa miguu ndani na nje ya nchi. Adhabu hiyo imetolewa kwa mujibu wa kifungu cha 6(1) H 73 3C vya kanuni za maadili za TFF toleo la 2021 na ibara ya 65 2F vya katiba ya TFF toleo la 2019. Mimi ni update wako Elisai Fadhili na hii ni Nguruka TV. Usisahau kulike, comment na kusubscribe. Bye bye.